Tumekuwa na mkakati wa makusudi wa kuwaomba wawekezaji kuendelea kuitumia bandari ya Tanga katika mazingira haya haya yaliyokuwa nayo, wakisubiria uwekezaji na upanuzi ule mkubwa ambao unakamilika mwezi wa tatu. Sasa ndugu zetu hawa wa Prime Cement ya Rwanda ni wawekezaji wakubwa hapa. Leo tunavyozungumza wameingiza meli ya tani 50,000 ya Clinka, ambayo Clinka ni mali ghafi, raw material, ambayo inakwenda kutengenezea simenti kwenye kiwanda chao cha simenti huko kwao Rwanda. Sasa hii Clinka ingeweza kupita Mombasa, ingeweza kupita kwingine kokote, lakini wao wameamua kuipitisha bandari ya Tanga. Na huu ni mzigo wa tani 50,000, ni mzigo mkubwa sana. Yaani mzigo labda uliowahi kutangulia waliuleta nadhani wao hawa wa tani 55,000. Kwa hiyo leo tumekuja hapa, mamlaka ya bandari na wao wameomba serikali ya mkoa tushiriki katika kuipokea hiyo meli kama ni maelezo na uhamasishaji wa kwamba bandari ya Tanga tuko tayari kufanya biashara. Yaani isikae watu wakasema labda bandari ya Tanga, bandari ya Tanga tuko tayari kufanya biashara. Biashara iko imeendelea, na tunaanza na mfano wa hii tani 50,000 na meli ile ya makontena iko pale inashusha.